Huko Nyeri ambapo moto umezuka katika eneo la Ngangarithi na kusababisha hasara ya mali ambayo thamani yake haijajulikana. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na chanzo cha moto huo na vile vile athari ambayo imesababishwa, mahasara ambayo imesababishwa na moto huo. Karanja, iwapo unanipata basi zamu hii yako, tueleze.
Naam, asante sana mwenzangu Mary Kilobi ukiwa mjini Nairobi. Hapa katika kaunti ya Nyeri katika eneo la Ngangarithi mjini Nyeri, hali si nzuri sana manake watu wamejawa na wasiwasi hapa kufuatia mkasa huo wa moto ambao ulifanyika yapata saa moja hivi iliyopita. Moto mkubwa sana ambao ulizuka katika eneo hili la Ngangarithi na kuweza kuchoma mali ya dhamani ambayo kwa sasa bado haijajulikana. Maafisa wa polisi bado wapo katika maeneo haya tayari wakijaribu tu kuangalia vifusi vilivyobaki kuona iwapo kuna chochote cha maana sana ambacho kimebaki, iwapo kuna majeraha yoyote ambayo yamefanyika kutokana na mkasa huu wa moto, na iwapo pia kuna tu moto kidogo ambayo imebaki. Pia wale maafisa wa kuweza kupambana na moto hapa bado wapo katika eneo hili la mkasa kuweza tu kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba masuala yote yako shwari na mambo yamerejea kama kawaida. Mtaa huu wa Ngangarithi, Mary, ni mtaa ambao upo karibu na ile shule ya kwa kimombo yaitwa Nyeri National Polytechnic, ambapo watu wengi ambao wanaishi upande huu pia wakiwa ni wanafunzi kutoka eneo hilo. Na picha Mary unazopata za moja kwa moja kwa sasa ni picha ya mali ambayo imeweza kuokolewa kwa baadhi ya waathiriwa ambao makazi yao yalikuwa yanachomeka hapa yakiteketea. Na pia tumepata fursa tu ya kuweza kupatana na baadhi ya waathiriwa watueleze ni nini haswa kilichofanyika. Bado wenyewe hatujapata taarifa rasmi kutoka kwa pengine maafisa wa polisi ama maafisa wa zile idara husika kutueleza ni nini haswa ambacho kilikuwa chanzo cha moto huu. Lakini tunao wakazi ambao kulingana nao hitilafu za nguvu za umeme ndicho chanzo kikuu cha moto huu. Na nitazungumza tu na mmoja ama wawili kati ya waliokuwa wakiishi katika eneo hili, pengine tu watueleze. Nieleze jina lako, upo live katika KTN News, alafu tuambie pengine ni nini haswa ambacho kilifanyika na kusababisha mkasa huu wa moto.
Okay, siwezi jua venye imehappen cause nikitoka hapa kitu saa 5 ya mchana nimeacha kukiwa sawa. So after kutoka job nikapigiwa simu kuna chomeka, nikakuja nikakuta kushachomeka. Yes.
Pengine hapo awali jana, leo hii asubuhi, pengine kulikuwa na tashwishi zozote ambazo mliweza kushuhudia?
Jana asubuhi kulianza stima iko na short inazimika mpaka ilikuwa already ishatuchomea vitu, TV, vitu za stima zote zilikuwa zishachomeka, vitu zilikuwa on. So zilikuwa na hiyo shida, stima inazimika, bulb haiwaki sawa. Yes.
Na wewe mwenyewe uko sawa, mali yako iko sawa, kwako kupo sawa kabisa?
Nimekuta zimetolewa zote, lakini saa zingine zimevunjika, vimeharibika. Yes.
Asante sana na pole kwa mkasa ambao umeweza kuwapata. Mary, pia nitazungumza na mama mwingine ambaye sijui kama ataweza kuzungumza nasi. Mama, pole sana kwa mkasa huu wa moto ambao umefanyika, na iwapo una nguvu ya kutueleza, tutueleze ulikuwa wapi mkasa huu ulipoanza.
Mimi natokanga hapa asubuhi, sasa nikiwa kwa job ndio nimepigiwa simu nini nyumba inasomeka. Sasa kama sikukuta hata nini hata nini, ni hivi tu niko nimekaa.
Naam, Mary, ni hisia nzito sana kutoka kwa baadhi ya waathiriwa hapa katika eneo la Ngangarithi ambao kwa bahati mbaya sana mali yao imeweza kuteketea baada ya mkasa huu wa moto ambao ulifanyika hapa yapata saa moja iliyopita. Hata hivyo, maafisa kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri walifika hapa kwa wakati uliofaa na wakaweza kujaribu tu kuweza kupambana na moto hiyo. Kwa wakati mmoja wakawa kwamba maji yaliwaishia na ikabidi waelekee mjini tena kutafuta maji mengine, lakini walirejea, na kwa bahati nzuri kwa sasa tunavyozungumza Mary, ni kwamba mkasa huo ama moto hiyo imeweza kuzimwa, lakini kovu ya moto hii ama makovu ya moto huu ambao umefanyika hapa leo hii bado yanazidi kusikika na yanazidi kuonekana kufuatia hasara ambayo imekadiriwa hapa.
Kama unavyoona ni vitu vichache tu ambavyo vimeweza kuokolewa ama kunusuriwa kutokana na moto huu ambao umefanyika hapa. Kwa hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana. Bado maafisa pia wa afya wapo hapa, ingawa bado hatujapata ripoti iwapo kuna yeyote ambaye ameweza kujeruhiwa. Mwenyewe mimi Mary niliweza kushuhudia watu wawili hivi ambao walikuwa wamezirai wakipelekwa katika hospitali kuweza kupata ile huduma ya kwanza, lakini bado hatujapata habari rasmi ama taarifa rasmi kuhusu mtu yoyote ambaye ameweza kuumia kutokana na mkasa huu. Maafisa wa afya bado wapo. Ukiweza kuangalia nyuma yangu kuna lile gari la wagonjwa na pia gari la maafisa wale lazima moto bado zipo katika eneo hili kuweza tu kuhakikisha kwamba watakapoondoka hapa mambo yatakuwa shwari. Hapo awali pia nimemwona mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu akifika katika eneo hili na yupo pia akiweza tu kutathmini hali ilivyo kutokana na mkasa huu ambao umefanyika hapa mjini Nyeri katika eneo la Ngangarithi. Mary.
Hamsiki. Haya, alafu nishikie na simu yangu nimeacha kwa nini hapo kwa dirisha. Kwa gari ndani ya gari hapo mahali nilikuwa nimekaa hapo. Songa.
Na mtazamaji.